Ngoja tukupashe. Hii ni Jibu TV, usikose kusubscribe, like, comment channel yetu.
Ndugu mtazamaji wa Jibu TV, mara nyingine tena tupo kwenye mkutano wa Pentecost na naona kwamba kuna shamra shamra nyingi katika mkutano huu. Naomba wote tushiriki pamoja. Majina yangu naitwa Ulondia M Daudi wa Jibu TV, na mbele yangu hapa kuna mojawapo wa washiriki kwenye mkutano huu. Bila shaka nitaomba kwamba ajitambulishe. Hebu kijana, unaitwa nani?
Ya, asante sana kwa majina, naitwa Kilela Abale, kijana toka Seju, yaani maana yake section ujumbe katika mkutano huu.
Ndio. Vizuri sana. Unasema kwamba wewe ni kijana wa ujumbe section.
Ya,
Je, wewe ni mwimbaji?
mimi ni mwimbaji kabisa, mwimbaji maridadi, mwimbaji mashuhuri sana katika section ile.
Vizuri sana. Naona wewe ni kati ya wale ambao wanaocheza cheza sana au vipi kama sijasahau?
Ya, kusema kweli hujasahau wala hujakosea, mimi ndo mwenyewe kabisa.
Vizuri sana. Ndio, kama unavyoona kwenye mkutano huu, kipi ambacho umejifunza hasa katika mkutano wa Pentecost tofauti na mkutano wa mwaka uliopita mwaka 2020 kumrazi?
Ndiyo, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa upande wangu kabisa naweza nikasema huu mkutano upo sawa kabisa. Mkutano kwanza umenifunza mambo mengi kuhusu ubatizo, kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Ubatizo.
Ya,
Je, wewe tayari umeshabatizwa au vipi?
ndiyo, mimi nimeshabatizwa kabisa.
Ah, vizuri sana. Ndio ndugu mtazamaji, kama unavyosikia kwa ndugu yetu ambaye anaitwa Kilela kutoka Ujumbe Section, huyu ni mmojawapo wa wale ambao wameshiriki kwenye mkutano wa Pentecost. Na pia kuna mtu mwingine ambaye pia tunahitaji pia tumsikilize ili kwamba tusifanye upendeleo, maana kwenye mkutano pia sio wanaume tu ndio wako kwenye mkutano, pia kuna wanawake, gender balance. Pia nitaomba pia tumsikilize na dada yetu naye pia amejifunza nini na anaonaje katika mkutano huu wa Pentecost. Hebu tuende pamoja. Ndio dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri.
Ndio, hii ni Jibu TV ambao inahitaji kusikiliza 1 2 3 kutoka kwako kwa sababu ya mkutano ambao tuko nao mwaka huu. Je, umejifunza nini? Na kabla ya hilo, naomba kwanza ujitambulishe, unaitwa nani, unasali dini gani na huduma yako ni ipi kanisani? Karibu sana.
Kwa majina naitwa Mariam Tambala William. Mimi ni mshiriki wa Methodiste Uhuru. Mimi ni mwimbaji kwenye section Betsaida.
Ah, vizuri sana. Ndio hiyo section Betsaida, kama Betsaida yenu mnayosema, je, hamna kwaya ina jina gani sasa unaimba kwayo?
Kwaya yetu inaitwa Nuru Kwaya.
Ah, vizuri sana. Inaitwa Nuru Kwaya. Vipi, mmejifunza nini kwenye mkutano huu wa Pentecost mwaka huu?
Kwenye mkutano huu nimejifunza kuhusu ubatizo wa maji na wa Roho.
Na wa Roho, na kitu ambacho kimefurahisha ni kitu gani hasa kwenye mkutano wa Pentecost?
Kitu ambacho kimenifurahisha ni mafundisho ambayo tumefundishwa na nimeyasikia vizuri na pia nimeyaelewa na nimeyapenda.
Ah, vizuri sana. Asante sana kwa hilo. Na kipi ambacho utawaambia ndugu zetu watazamaji wanaokwenda kukuona na kukusikiliza mida hii katika Jibu TV, utawaambiaje kulingana na mkutano wa Pentecost mwaka 2021?
Ninachowaambia kwa wale tu ambao hawajaokoka, waokoke, wabatizwe ili siku moja tupate kurithi ufalme wa Mungu.
Ah, vizuri sana. Nakupongeza sana na wapongeza sana. Ndugu mtazamaji, kama unavyoangalia, hawa ni mmojawapo wa wale ambao wapo kwenye mkutano huu ambao tumechukua japo muda mchache huu ili kwamba tuweze kujua kipi ambacho kinachoendelea kwenye mkutano wa Pentecost mwaka huu wa 2021. Vipi katika mafundisho hayo, nani ambaye ametufundisha? Maana umesema kwamba mmejifunza kuhusu ubatizo wa maji na Roho. Je, nani ambaye alikuwa mwalimu wa mkutano mzima?
Aliyekuwa mwalimu wa mkutano ni Dejimbo Abilele Benjamin.
Ah, vizuri sana. Reverend Abilele Benjamin.
Naam, ndugu mtazamaji wa Jibu TV, kama unavyotuona kwenye TV yetu ni kwamba tupo kwenye mkutano wetu wa Pentecost na leo tumetembelea mazingira ya Free Methodist Church kwenye Philadelphia sekta ya 3 ili kwamba tuangalie kile ambacho kimejiri kwenye mkutano huu wa Pentecost, na tutakuwa na pause kidogo ya muda mdogo tu, alafu tena turejee ili kwamba tuwasikilize tena kipi ambacho wameona kwenye makundi ya kwaya. Asanteni sana, karibu sana, tuko pamoja. Na baada ya pause kidogo, naomba pia turejee ili kwamba tuwasikilize hao ambao pia wameshiriki kwenye mkutano huu wa Pentecost. Na tuna dada yetu hapa ambaye pia tumekuwa naye kwa muda ambao umepita kidogo. Na dada, kama ulivyoona kwenye mkutano, kipi ambacho umejifunza kwa upande wa kwaya?
Kwa upande wa kwaya mimi nimejifunza nyimbo ambazo wameziimba, kwa sababu nyimbo ambazo wameziimba ndio mahubiri ambayo tumeyasikia.
Sawa, kama ulivyosema mbele kwamba kulikuwa mahubiri ya kutoka kwa mchungaji ambaye ni Abilele, na pia kuna nyimbo ambazo umesikia kutoka kwa waimbaji ambao pia ni mahubiri. Na kwa jinsi ambavyo umesikiliza kwa nyimbo, kwaya zipi ambazo umeona kwamba zimefanya kwa ubora zaidi?
Zote zimefanya vizuri, ila kuna zingine ambazo ndio hivyo tena, lakini wote wamefanya vizuri.
Sawa, hapo huja comment. Sawa, haina shida. Vizuri sana, tunashukuru sana kwa hilo. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Jibu TV, ni mojawapo wa waimbaji ambao pia wameshiriki kwenye mkutano wa Pentecost. Na kama alivyosema, haina shida, tumsikilize kama alivyosema hivyo bila shaka. Na kama vile ulivyosema kwa waimbaji pia, naomba pia nimalize na swali hili. Kwa jinsi ambavyo mmejiandaa kwa kwaya yenu Nuru Kwaya Betsaida, mmejiandaa vipi? Na je, mmeona kwamba mmejiandaa vizuri badala ya kuliko mkutano wa uliopita wa Pasaka au vipi, kwa jinsi ambavyo umeona, kwa jinsi ya vibwagizo ambao mmepiga kwenye mkutano huu?
Kwenye mkutano huu tumepiga vizuri sana kuzidi mkutano wa Pasaka. Tumeimba vizuri sana.
Kipi ambacho kimeonyesha kwamba mmeimba vizuri kuliko mkutano uliopita wa Pasaka?
Ambacho kimetuonyesha kwamba tumeimba vizuri ni wimbo wetu ambao tumeimba siku ya Jumapili. Ni wimbo ambao ulivutia watu wengi na umependeza watu wengi. Hata na mimi pia nimependa vizuri sana.
Naam. Wimbo unaitwaje? Hebu tuambie ni unaitwaje wimbo ambao umepiga vizuri?
Na enjoy.
Na enjoy. Asante. Bila shaka ndugu mtazamaji, tumesikiliza kwa nyimbo ambazo wamepiga wana Betsaida na ambalo wimbo ambao umebeba mkutano mzima kwa upande wa Nuru Kwaya ni na enjoy. Hebu pia nitachukua nafasi nyingine pia tumsikilize mtu mwingine kutoka section ujumbe, sijui kama anasemaje. Haya, kama ulivyojifunza kwa upande wa waimbaji kwenye mkutano, umejifunza nini na ambacho vipi umeona kwaya zimefanyaje pale?
Ya kusema kweli, ndugu yangu mtangazaji, naweza nikasema mkutano ulikuwa upo vizuri, kuanzia jana hadi leo tunaendelea, mkutano uko sawa. Kitu kikubwa ambacho mimi nataka kuongelea kwenye uimbaji, waimbaji wamejipanga vizuri. Maana nyimbo ambazo tunazozisikia hapa, ndugu yangu, nakwambia ni nyimbo za kuchangamsha, nyimbo ambazo yani wanaleta nyimbo za kila rika.
Naam, nakushukuru sana kwa hilo. Sasa kwa upande kwa ujumbe kwaya, umetoka ujumbe kwaya au umetoka wapi?
Ya, nimetoka ujumbe kwaya mimi.
Sawa, ujumbe kwaya. Kwa upande wa ujumbe kwaya, kipi ambacho kimewafurahisha tofauti na mkutano ambao umepita wa Pasaka kwa maandalizi yenu ya nyimbo na mengineyo?
Kwanza kusema kweli, ndugu yangu mtangazaji, ni kwamba maandalizi ya nyimbo ambayo tuliandaa kwenye mkutano wa Pasaka yalikuwa yapo tofauti kabisa na mkutano huu tulionao. Huu hapa tumejiandaa vikali sana. Kusema kweli kabisa, huu ya tumejiandaa vizuri sana.
Naam, nakushukuru sana. Sasa kama unavyosema kwamba mmejiandaa vizuri, je, hizi nyimbo ziko sawa au kama zipo sawa, wimbo ambao umebeba mkutano mzima kwa upande wenu ujumbe kwaya kumrazi ni wimbo gani hasa?
Ya kusema kweli, ndugu yangu mtangazaji, na waambia watazamaji kwamba Nyimbo tumejipanga vizuri, nyimbo kimziki, kwa kuimba, ikiwa ni kwa kucheza huko huko, nyimbo zipo sawa, hatubakishi kitu sisi.
Ndio.
Na kusema kweli, wimbo ni lazima pawepo na wimbo ambao unaongoza.
Ni wimbo gani ndio nahitaji niusikie, ni wimbo gani nataka niujue hasa. Pia watazamaji pia wajue kwamba kwenye mkutano wa Pentecost kwa upande wa ujumbe kwaya kuna wimbo ambao umepeleka mkutano mzima. Ni wimbo gani hasa? Hebu niambie na watazamaji pia wanaokutazama wapate kujua wimbo kwa pamoja. Asante, karibu.
Ya kusema kweli, wimbo ambao sisi tumeuona huu hapa utaongoza ni wimbo unaoitwa Ikyoa.
Ikyoa. Kwa hiyo ni lugha ya Kibembe.
Lugha ya Kibembe kabisa.
Kwa Kiswahili wanahitaji Haya, asante sana.
tubu yani.
Sawa, kama unavyosikia ndugu mtazamaji wa Jibu TV, haya ni mojawapo ambayo imetukia kwenye mkutano wa Pentecost na bado mkutano unaendelea kama ulivyosikiliza. Hebu tuendelee kwa pamoja katika Jibu TV ili kwamba tuangalie mambo mengine yapi yanayojiri. Na kupenda sana ndugu yangu mtazamaji wa Jibu TV, tuendelee kwa pamoja na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Karibu tena kwenye mambo mengine yatakayojiri.
Haya,
asante.